Hii maisha hii town imekuwa ngumu. Hivi saa hizi nasikia tu kurudi reserve. Heri hata mtu akilima. Hii maisha nayo eh?
Ah, Morio.
Ah, wasemaje?
Rada.
Rada iko tu safi hapa.
Na siku hizi umepotelea wapi bwana?
Ai bwana, maisha ndio inafanya hadi tunapotea.
Aya, hadi town huonekani.
Hata town kuonekana itaonekana aje na hakuna kazi huku. Hakuna mafomu.
Bwana. Hii town bwana, hata heri nirudi tu reserve. Mi hata heri nilime tu huko mashamba za watu anilipe. Town bwana.
Hata mimi nilikuwa nafikia kitu kile, hata nikianza kulima kitu kama mboga nyumbani, nipate kitu kama pesa hivi.
Bwana town hata bwana unasumbukana lakini bwana ai, tena tajiri ukifanya kazi hataki kukulipa bwana, kwambia tajiri hadaiwi.
Watu walisema ati tajiri hadai, ukimdai hapo ni mbaya.
Ai, saa hiyo ni kumaanisha mimi nakwambia siku moja nataka nimuingie ile mbaya sana.
Hiyo tena ndio mafikirio yako.
Saa ukikwambia umefanya kazi ya tajiri hadaiwi. Saa hiyo ni nini?
Sasa unapanga kumuingia mangumi.
Wacha kwanza niende nione huyu jamaa, nione kama ananilipa, asiponilipa utasikia tu kesho.
Sasa acha mimi ngoje kusikia habari.
Na kesho usiponiona ukuje huku uniangalie, pengine naweza kuwa nimeshika kupigia watu simu.
Sasa mimi nitafanya venye umesema.
Sawa.
Acha tutaonana. Huyu jamaa pia ameamua mbaya aje. Piga tajiri. Hiyo hakuna ujasiri.
Fiti bro, fiti bro, fiti bro.
Morio.
Umetulia tu hapa.
Ah, mimi nimetulia bana.
Wewe umenitafuta kwa simu.
Nimekupigia mara mingi hupatikani.
Nimepata tu miss call bro bwana. Sasa niambie.
Alikuwa anadai tuongee na story nyingine hapo.
Naweza keti ama ni story ya kusimama?
Karibu bana.
Ah, bro, usimame, umekaa sana.
Acha sasa tusimame basi tuongee kama wazee.
Sasa niambie bro.
Ah, sasa ndio umeingia hana nafaa tushughulikie hizi shida zetu.
Kama gani? Unajua shida pia ni mingi, hata mimi niko na shida.
Kila mtu ako na shida hii dunia, kuna mwenye hana shida.
Si hata bro unipata loan ya 100,000.
Sasa wewe na tena loan inatokea wapi? Mimi ndio nataka kukuambia unisaidie tu, nataka nikusaidie.
Bro, nataka loan 100,000 bro.
Loan ya ngapi? Sasa itabidi tuende tuibe.
Hatuwezi.
Sasa tufanye nini?
Sasa bro, mambo na jobu nini, nimesikia wewe ati job, kuna job fulani. Shida ni nini?
Job bwana, nakwambia town kila siku ukienda nakwambia rudi kesho, rudi kesho. Hakuna kazi.
Ndio nasema hivi. Ndio nasema hivi. Hapo mashinani, ndugu zangu jamaa, mjipange vizuri.
Ah, wajipange huku
Ukikuja huku ni shida, huku ni kuteseka bro.
Huku ni shamba la mawe.
Huku ni shamba la mawe. Ai, saa ingine unatoa point mzuri mzuri.
Huku ni shamba la mawe.
Uko fiti bro, uko fiti. Huku maisha ndugu yangu. Ai.
Ukiingia town jua hii si hakuna mzazi wako. Kufa kimwanaume.
Town imebeba umalaya. Town imebeba mabangi. Town ni kulewa. Weekend ni kuenda tu madunda. Mambo mingi yenye haifai, maana imefanya watu wengi tumejiingiza ndani. Kutoka ni mbaya.
Sasa ukiingia huko ushakuwa addicted, huwezi toka.
Yenyewe sasa.
Sasa vijana watokanga ni sawa wanakuja na potelea huko ati oh, kijana wangu ako town, ako town, lakini haujui story yenye anapitia ndani.
Si ndio hiyo.
Wewe unastukia tu ati kijana
Na nyinyi mpende kutumia watoto wa watu vizuri. Mtoto wa mtu usimchukue. Wewe tajiri ambaye unanisikia hapo, mtoto wa mtu usichukulie hivyo. Kuleta mtoto wa mtu town, dakika ya mwisho unamtesa, dakika ya mwisho anaondoka. Na wakati mlipotoka kwenyu mkielewana wazazi wake, nyinyi nyote mlikuwa mnafanya kitu kimoja. Mbona afike town, afike town unamruka. Bro, hii mambo unasikia? Unasikia?
Najaribu kusikia.
Na hii habari enezwe mashinani kila kote.
Na ifikie wazazi. Kila mtu apate hiyo
Sasa niambie bro.
Wewe fanya hivi. At least tumeongea maneno mawili matatu hivi. Acha mimi sasa nijipe shughuli. Kesho pia ni siku.
Kesho tukutane tao.
Majaliwa yake Mwenyezi Mungu.
Tukutane kwa tao kwa dunda.
Sawa pamoja.
Sawa bro, sawa bro.
Sawa, poa poa.
Haya. Fiti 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 fiti. Fiti bro, fiti bro. Fiti bro. Yaani iko nini? Hey, sawa sawa bro, sawa bro. Unajua maisha siku hizi, maisha. Ai. Oh. Hii maisha pia siku hizi inanileta.
Alafu Mori.
Mo eh.
Umepoteaje?
Mimi niko bro. Niko fiti.
Siku hizi unapotelea wapi?
Siku hizi mimi niko tu mambo shughuli tu, shughuli hapa kila siku, shughuli hapa na pale. Unaelewa pia bro.
Bwana, sikia siku hizi hatuende unapea watu loan, si watu unipea hapo 500. Ya loan.
Hey, uko sure mimi napeana loan?
Bwana, nakwambia niko mbaya hata saa hii pesa bwana. Nilikuwa niende
Uliza, umeuliza Brayo.
Brayo bwana, hadi simpati bwana.
Brayo, tumekuwa na Brayo hapa, nikiuliza Brayo anisaidie loan 100,000 hata siku moja pia mimi nikuwe milionea.
Amesemaje?
Brati amekaukiwa bro.
Sasa bwana, hii pesa ndio yenye niko nayo mbele nanyoa bwana. Nyumba yangu ashafunga bwana. Sasa twende ubomoe mlango.
Tena amefunga.
Wamefunga bwana.
Si umtolee mlango mwenyewe atarudisha.
Mimi nataka kufanya hivi, nataka nitoe mlango niweke kando.
Usitoe kafuli, toa mlango weke kando.
Sawa,
Toa mlango weka kando, mambo yengine ifate. Na ufanyi hivyo, akishindikana mwambie mimi nakuja.
sasa nitakuwa na sawa.
Na si wananijua tu.
Sawa. Wewe fanya hivi.
Si unajua nitafanya hivi mtu, nitafanya hivi na ninaua. Nilifanya hivi jamaa, nikafanya hivi na nikaua.
Sawa.
Cheza na sisi. Ni nani huyo? Mchunge sana.